Russia yaahidi kufanya mashambulio zaidi baada ya kuishambulia gridi ya umeme ya Ukraine. Zaidi ya watu milioni 1 nchini Ukraine wameachwa gizani baada ya Russia kushambulia maeneo mbalimbali ya kijeshi ya nchi hiyo pamoja na gridi ya umeme. Rais Vladimir Putin wa Russia amesema kuwa makumi ya makombora na droni, ndege zisizo na rubani zimetumika dhidi ya Ukraine katika shambulio hilo. Katika taarifa, rais huyo wa Russia amesema usiku wa Alhamis wamefanya mashambulio makali kwa kutumia makombora 90 na droni 100. Wamepiga maeneo 17 ambayo ya vifaa vya kijeshi, sekta ya ulinzi na mifumo ya kusaidia operesheni za kijeshi za Ukraine. Anasema, narudia tena kwamba mashambulizi yetu yamefanyika ili kujibu mashambulio ya mara kwa mara yanayofanywa dhidi yetu na Ukraine kwa kutumia makombora ya ATACMS ya Marekani. Kama ilivyosemwa mara nyingi, daima tutakuwa tunajibu mashambulizi tunayofanyiwa. Vile vile, Rais Putin ameonya kwamba Moscow inaweza kuanza kutumia kombora lake jipya la masafa ya kati la Oreshnik katika mashambulizi yake yajayo, na kwamba maeneo yatakayopigwa katika siku zijazo yanaweza kujumuisha vifaa vingi zaidi vya ulinzi na vituo vya kuchukulia maamuzi huko Kiev, mji mkuu wa Ukraine. Vile vile, Rais Putin amesema mashambulizi makali ya angani yaliyoilenga miundombinu ya nishati ya Ukraine yalikuwa jibu kwa Kiev kuyapiga maeneo ya Urusi kwa kutumia makombora yaliyopewa na nchi za Magharibi. Vile vile, zaidi ya Ukraine milioni 1 wameachwa bila umeme katika mazingira ya baridi kali baada ya Urusi kufanya shambulizi kali la nchi nzima la kombora la drone. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya nishati ya Yasno nchini Ukraine, Sergei Kovalenko, amesema kuna hali ya dharura ya kukatika umeme kote nchini kutokana na shambulizi la Ukraine kwenye sekta ya nishati. Shambulizi hilo la pamoja la kombora la drone lililofanywa kwa awamu saa za alfajiri lilikata umeme na kuathiri zaidi ya wateja milioni 1 magharibi mwa Ukraine. Kiongozi wa mkoa wa Lviv, Maxim Kozytskyi, amesema mpaka sasa watu 523,000 hawana umeme. Mkoa wa magharibi unaopakana na Poland, ambayo ni wanachama wa Umoja wa Ulaya na NATO, umeepushwa na mapigano makali ya uvamizi wa Urusi wa karibu miaka mitatu. Vile vile katika siku chache zilizopita vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimetumia makombora 100 na ndege zisizo na rubani 466 za Geran-2 kushambulia maeneo 17 muhimu ya viwanda vya kijeshi vya Ukraine kujibu mashambulio ya Kiev ndani kabisa ya ardhi ya Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwa kuongezea, mnamo Novemba 28 vikosi vya Urusi vilifanya mashambulizi ya pamoja katika uwanja wa kijeshi na viwanda vya Ukraine na miundombinu ya nishati. Katika ziara ya mjini Astana, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa mashambulizi dhidi ya ardhi ya Urusi kwa kutumia silaha za magharibi yanamaanisha kuhusika moja kwa moja kwa nchi za magharibi katika mzozo wa Ukraine. Putin alibainisha kuwa Urusi ilishambuliwa mara mbili kwa makombora ya ATACMS tangu matumizi ya kombora la Oreshnik na kuahidi kuwa Urusi itajibu uchokozi huo. Tukitoka huko Qatar, ambayo ni mpatanishi kati ya Urusi na Ukraine kwenye suala la upatanishi wa watoto waliohamishwa kutoka eneo la mapigano, inafanya mazungumzo katika jitihada za kupanua wigo wa upatanishi wake. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majid bin Mohamed Al Ansari, anasema, tumekuwa tukifanya kazi kutafuta njia za kuanzisha mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine. Tunafanya mazungumzo juu ya aina nyingine za upatanishi hivi karibuni. Tumeanza kufanyia kazi suala hilo, mwanadiplomasia aliongeza. Vile vile, Muungano wa Atlantic ya Kaskazini unaelekea kusimamisha mzozo wa Ukraine huku kukiwa na ukosefu wa matarajio ya kukabiliana na kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi. Huduma ya ujasusi ya kigeni ya Urusi SVR inasema kutokana na kukosekana kwa matarajio ya dhahiri ya kuisababishia Urusi kushindwa kimkakati kwenye uwanja wa vita, NATO inazidi kupendelea kusimamisha mzozo wa Ukraine, SVR ilisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimetungua ndege zote zisizo na rubani zilizorushwa na jeshi la Ukraine katika mji wa Tuapse katika mkoa wa Krasnodar bila majeruhi au uharibifu ulioripotiwa, kituo cha kudhibiti mgogoro wa eneo hilo kimesema kwenye chaneli yake Telegram. Hapo awali wizara ya ulinzi ya Urusi iliripoti kwamba ndege 8 zisizo na rubani zilizorushwa na Ukraine kwenye mkoa wa Krasnodar ziliharibiwa. Vile vile, vikosi vya Urusi vimeharibu ngome tatu za Ukraine na kuangamiza zaidi ya wanajeshi 20 wa kikosi cha kitaifa cha Azov cha Ukraine walipokuwa wakisonga mbele katika mkoa wa Kharkov. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Kulingana na Marochko, wakati wa kusonga mbele karibu na Kopank ambayo ilikombolewa mapema wiki hii, vikosi vya Urusi viliboresha nafasi zao za kimbinu kusini magharibi mwa eneo hilo, kwani pia walipanua eneo lao la udhibiti katika sekta hiyo ya safu ya ushiriki. Marochko alisema Jumatano kwamba makamanda wa Ukraine walikuwa wametuma wapiganaji wa Azov katika eneo hilo kwa ajili ya mashambulizi ya kukabiliana. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.